ABi Films, a new vision.
Kuni umeshaleta? Eh? Alafu mnacheza cheza tu. Na wewe hebu acheni kelele hapo. Sawa?
Hodi.
Ah, karibu bwana.
Asante.
Bwakila. Hebu niletee mgeni kiti bwana.
Asante, asante.
Ndio bwana.
Baba shikamoo.
Marhaba, ujambo bwana.
Afya.
Habari za huko tokako?
Huko ni kwema, ni kwema.
Ndio, karibu sana.
Asante sana.
Ndio.
Bwana.
Nikusaidie nini bwana?
Bwana baba, mimi nimekuja hapa nahitaji tuyazungumze ili tupate kuyamaliza. Maana tangia mke wangu ameondoka, kiukweli kabisa sina amani. Nyumbani kule nyumba imekuwa chungu. Kwa hiyo nimekuja baba, nahitaji tuyazungumze. Ikiwezekana.
Endelea, endelea.
Okay, sasa. Ikiwezekana ongea na binti yako apate kunirudia. Kwa sababu mtoto nyumbani kule anasumbua sana, na si mtoto tu peke yake. Mara chakula, kumpa chakula, mara nini, kwa mambo yamekuwa ni mengi. Nimeweza kujua makosa yangu. Nimekuwa nikimpiga na kunywa pombe, lakini sasa hivi nimebadilika. Sinywi tena pombe, nimeacha, sitampiga tena. Kwa hiyo naomba tusahau yote yaliyopita. Naomba nisaidie, ongea na binti yako.
Sikiliza kijana. Huyu mwanangu hapa nyumbani alikuwa anaishi kwa amani kabisa.
Ndio, ndio.
Hakuna shida. Na hapa nyumbani hajafukuzwa, ni nyumbani kwao.
Ndio. Ndio, ndio.
Si umenielewa?
Nimekuelewa.
Sasa toka alivyoisha safari hapo, ulivyomchukua, umeenda naye, umekaa naye, yaani umemfanya kuwa ngoma. Kila siku ni malalamiko. Eh?
Ni pombe tu.
Sasa imekuwa ni ofisi ya malalamiko hapa.
Ile ilikuwa ni pombe tu.
Kwani toka mwanzo ulikuwa kujua kama ni pombe?
Ndio nimejua sasa hivi. Yaani sasa hivi sasa ndio nimejua kweli zile zilikuwa ni pombe. Ndio maana nataka
Sikiliza kijana. Si umenielewa? Nisikilize kwa makini.
nakusikiliza vizuri.
Njia uliokujia naomba urudie hiyo hiyo.
Mimi nimekuja njia hii ndio nimekuja nayo.
Utoke nayo hiyo hiyo.
Sasa
Naomba, sitaki kero. Si umenielewa?
kweli kweli
Msitake kunikorofisha.
kweli. Yaani hata mimi naona kweli ile ilikuwa ni kero. Yaani kweli ile ilikuwa ni kero. Ni pombe tu, sio mimi.
Kwani toka mwanzo ulikuwa unajua kama ni pombe? Naomba uondoke kijana.
Sasa baba, tusifikie huko. Mimi nimekuja hapa nataka tuzungumze. Mimi nitakufa.
Sitaki kurudia maneno mara mbili mbili. Nafikiri unanijua mimi.
Basi tusifikie huko.
Usinichefue kabisa roho yangu saa hizi.
Sasa. Kibua.
Naomba ondoka.
Basi Kibua.
Mbona unielewi Kiswahili?
Nataka nimuage tu.
Naomba uondoke. Mimi si nimekwambia uondoke.
Sawa. Kibua, mimi naenda Kibua. Kibua, kwa heri. Baba, hata dakika moja.
Bwakila, hebu fungulia mbwa. Kibua.
Baba.
Nadhani umemwona mwenzio amekuja hapa. Amekuja hapa analalamika. Mtoto kule nyumbani anamsumbua. Kwa hiyo amekuja anaomba msamaha, umsamee. Hatorudia tena kukupiga, na pombe ameacha, amebadilika. Je, wewe unasemaje?
Baba, mimi nimekusikia na nilipokuwa ndani nilikuwa nawasikia, lakini baba, mimi hapa kweli natamani kurudi. Nampenda mtoto wangu, nampenda mume wangu. Tatizo baba, Sekulu akilewa ni mkorofi sana, yaani sana akilewa, yaani mimi ndo nakuwa kama ngoma. Mimi kurudi kwa kweli, hapana.
Sasa tufanyeje? Kwa sababu mwanangu mimi nakupenda. Mimi ninachofia ni hicho tu, kupigwa pigwa kila siku. Yaani mimi makelele yenu yananikera kweli yani. Kila siku malalamiko, mimi nachoka jamani. Si umenielewa? Kwa hiyo wewe ndio muamuzi wa mwisho. Sikiliza moyo wako unasema nini au unaamua nini. Mimi siwezi kuingilia mahusiano yenu. Si umenielewa mwanangu?
Ndio.
Akili kichwani mwako.
Kama kweli ameacha pombe, nitamfikiria, nitafikiria, nitarudi. Kama kweli ameacha pombe. Au wewe baba unasemaje?
Mimi sitaki kuingilia mahusiano yenu.
Yaani wewe ndio mwamuzi wa mwisho.
Sawa, mimi nitamfikiria.
Sawa? Na ufikirie umpe jibu maana mtoto anasumbua kule. Basi nenda kaendelee kachemshie chai basi kidogo. Ili nipate kwenda shamba hapo nikaangalie angalie na nini.
Na viazi au miogo?
Miogo si ipo, jana nimeleta.
Ipo.
Chemsha kidogo. Alafu jembe langu unitolee jembe dogo fupi lile.
Haya.
Kwimbwilo shanikwilangile yani nenakona kama losiye wa mwendo umaskini utuzidi sana.
Ah. Ah. Ah.
Lelo nonga miyangu nani kwe mganga tugende
Sawa dada, tugende tubama kwe muganga, tugende turitsia make sio wa mwendo maskini utuzidi.
lokali kwe mganga tugenda kuyi.
Kwe muganga tugenda ng'anda hadi ng'anda, tugenda turitsia kwe muganga tofika tu.
Sawa sawa.
Sasa bwana shemeji, mi kwanza nashukuru tulivyokutana hapa, kwa sababu yule bwana anasumbua. Sasa hivi amebadilika. Sasa tangu abadilike anasumbua kweli kweli. Kila wakati, yani kila tunapoonana, bwana kaniombe msamaha, bwana kamwambie, bwana kafanyie hivi. Sasa mimi kidogo mambo yangu mengi. Lakini nashukuru leo tumeonana shemeji. Kiukweli kabisa, naongea mimi kama shemeji yako. Yule bwana amebadilika.
Kwa hiyo unavyomwona kabadilika.
Amebadilika kabisa. Mimi si unanijua nakaa naye jirani pale. Yaani amebadilika kabisa. Mimi siwezi kukudanganya shemeji yangu. Wewe mwenyewe si unaona.
Pombe.
Pombe hataki tena. Yaani hataki, sio kwamba anakunywa kidogo, hataki kabisa. Ameacha. Na ndio maana mimi leo hii napata ujasiri wa kuja kuongea na wewe kitu kama hiko.
Jana mimi nimekutana naye akaniambia hivyo kama unavyoongea wewe. Lakini imani yangu mimi hainionyeshi kama kweli amebadilika.
Ni muhimu, ni lazima. Yaani ni lazima wewe usielewe kutokana na mazingira mliko mkiishi pale. Lakini mimi sasa shemeji yako ndo ninakwambia, amebadilika kabisa. Yaani pombe sio kwamba kapunguza, hataki kabisa. Ameacha. Na ndio maana mimi leo hii napata ujasiri wa kuja kuongea na wewe kitu kama hiko. Kwa hivyo sasa bwana, mimi ninachokiona, ninyi mkutane, myapangilie haya mambo ili yaishe. Muweze kurudi na maisha yaendelee kama kawaida. Maana si unaona kuna mtoto pale skola anateseka sana. Yaani licha ya yeye bwana kuteseka Sekulu juu ya mtoto, ila mtoto pia naye anateseka. Lazima atakuwa amekumisi mamake.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Basi kama hilo umenielewa shemeji, mimi nashukuru. Na ukirudi shemeji, hata mimi pia nitafurahi sana.
Haya, haina shida.
Kwa sababu bwana maisha tunajua yanakuwa magumu ukiwa unaishi peke yako.
Haya, mimi nashuka zangu hapo.
Haya, na mimi ngoja nifike nyumbani hapa.
Haya.
Oh, basi mimi nashukuru maana mimi huyo huyo nimpikie, nimtafutie maji ya kuoga, nifue nguo. Ah, kiukweli nateseka. Tangia mama yake ameondoka napata tabu sana.
Tuondoke naye.
Mama wewe mchukue tu, wewe nenda naye tu.
Si nilikwambiaga? Asiyosikia la mkuu vunjika guu, asiofunzwa na mamae hufunzwa na ulimwengu. Kama hivyo unavyoteseka na mtoto, mke kaondoka. Nimekwambia nenda kapige magoti kwa mkeo arudi.
Sasa
Unaniambia mambo yako ya ajabu ajabu, sijui nini. Hiyo mipombe yako nayo kunywa sasa inakuzingua, na sasa guu lako lishavunjika hadi hapo.
lakini mama, lakini usio muda wa kulaumiana, usio muda wa kulumbana. Wewe mwenyewe unaniambia mimi nimelisi. Sasa mimi nani sasa? Mimi nani? Kati mwenyewe nimelisi haya mambo. Sasa wewe unavyoniambia hivyo unanichanganya. Wewe Skola.
Mipombe, mipombe kutwa mzima kilabuni mwanangu, acha mipombe yako hiyo.
Mama bwana, acha hayo mambo bwana. Skola.
Nimekwambia mfuate mwanamke arudi, lakini hutaki kunisikia. Asiyosikia la mkuu uvunjika guu, ndo guu lako hapo lishavunjika.
Sawa.
Sasa mtoto kijini mpeleke hapo, mpelekee nani?
Mama, usi muda wa kulumbana mama.
Umpelekee nani huyo mwanao?
Sasa unanichanganya. Ay, ay, ramba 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 ramba.
Mpelekee nani? Namchukua lakini kila upande.
Skola. Skola. Jinga wewe. Kanda vila kuniko. Tiki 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 kanda vila kuniko. Tiki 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 kanda vila kuniko. Tiki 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 kanda vila. Ah, karibu.
Asante.
Karibu.
Kwema.
Kwema kabisa, karibu.
Asante sana.
Karibu. Vipi ndugu yangu? Kwema kabisa.
Kwema sio kwema.
Ah, pole pole sana. Na ukishasikia mtu amekwambia kwema sio kwema, naweza kaa nyumbani njaa. Ah, hichi kijiji kina njaa. Wewe wewe. Vipi bwana, mambo yanaenda?
Sekulu, Pesa yangu mimi utanilipa lini?
Unajua nilivyokuona hapa ndo nimekumbuka. Sasa mimi nikaa nafikiria hivi kwenye kijiji hichi nani nani ananidai? Ndio nikakumbuka kuna wewe na Mzee Kisado. Mzee Kisado ananidai na wewe unanidai. Sasa afadhali umekuja. Maana nimewakumbuka kwa sababu nina mpango wa kuwalipa hela yenu. Dili langu linatiki muda si mrefu. Vipi lakini kwema kabisa nyumbani? Watoto?
Mimi naona Sekulu,
Lile shamba lako umelima vizuri, nimepita pale nimeona mahindi yamechanua yako hapa. Mpaka mimi nikapita nikasionekane. Wewe kijana kiboko. Hala da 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 da. Sasa wewe katika hichi kijiji mimi nitahakikisha na kupigania na kupambania unapewa mkulima bora. Yaani mkulima bora katika hichi kijiji una
pesa yangu utanilipa lini? Ila mimi naona ile shamba limekushinda.
Shamba gani tena?
Shamba limekushinda, kwa hiyo inabidi uachie wenzio nao.
Hamna, mimi mbona shamba lijanishinda? Mimi shamba haka shamba lijanishinda, ila tu nashangaa tu kwa nini sipate hela kulipa. Lakini sasa mimi sinamtegemea bibi yangu, yupo Dar es Salaam pale airport, Nyerere, pondeka Nyerere nini pale, yupo pale. Na yeye kazi yake ndo anafanya fanya hivi. Ukiona zile ndege zinashuka afu kuna vitu kama anavishikashika. Hujai kuona hata kwenye TV au kwenye simu au kwenye magazeti anafanya hivi. Kwa hiyo nilitegemea angenipa hata milioni zangu 20, amesema nitakupa. Na mbona nilitegemea ningekulipa wewe, ningemlipa na Mzee Kisado au ningelinunua kabisa ile shamba. Sasa mimi naomba naomba unipatie hata siku 3. Naomba nipatie siku 3, mimi nitakulipa pesa yako.
Siku tatu.
Au hata 4. Kama au hata 5.
Siku tatu.
Yaani mimi pesa siku hizi tu.
Okay, sawa. Mimi nakupa wiki moja.
Nashukuru. Nashukuru.
Ndani ya wiki moja usiponirejeshea pesa yangu, shamba utaliacha.
Ndio. Ndio. Ndugu yangu, kuliacha shamba. Unajua maisha ya kijijini huku bila kulima ndugu yangu, nitakula nini? Nitazalilika. Mimi nitajitahidi. Mimi hata ule nguruwe nitakupa wewe. Mimi nitakupa wewe. Kabana ndugu yangu nguruwe kaa naye, alafu tutapigana hesabu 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 mpaka miaka si mitatu si minne. Alafu hivyo. Au niuzie kabisa kwa sababu hela zinazokuja ni nyingi. Kama vipi mtuuziane kabisa ile shamba? Yaani masuala kodisha kodisha na unanikodisha na kulipa kwa mwezi, au niuzie kabisa kama vipi? Kama itawezekana.
Unajua wewe ni muongeaji sana,
Sana. Mimi mwenyewe najishangaa.
lakini kwenye masuala ya malipo hauko vizuri.
Na mimi nashangaa.
Ila mimi nachokwambia kwamba wiki hii ikipita hela hujanirejeshea, basi shamba utaliacha, kuna wenzako pia wanahitaji kulima.
Ndio. Sawa kama sawa. Sababu wewe ndio mwenye shamba bwana. Wewe ndio utaamua kama utaniachia au
Mimi naona nimemaliza, kwa hiyo acha mimi nikuache.
Sawa vipi lakini sasa? Kama utakuwa una shilingi 1000 hapo ni azime kwa sababu
Cha msingi ikishafika wiki moja, niletee pesa yangu.
sawa. Shamba. Yaani mtu ananichimbia mkwala. Alafu bora shamba lenyewe lingekuwa kubwa, yani kashamba kenyewe ni kadogo. Alafu shamba gani lile kile mimi tangia nimepanda pale sijawahi kuvuna. Shamba gani lile? Mvua inanyesha mahindi yanakoka, shamba gani lile? Alafu na mimi kwa nini nadaiwa? Kwa nini mimi ni mzito mimi jamani wa kulipa madeni ya watu mimi. Kwa nini? Hii itakuwa pepo hii.
Umempiga mke wako, umempiga mkwe wako.
Ila napata afu
Sekulu baba, Sekulu baba, Sekulu wewe, Sekulu, umempiga mke wako, umempiga mkwe wako.
Kibua. Kibua wangu tu mami. Kibua, Kibua mama. Naomba unipe hata dakika 2 tu tupate kuzungumza.
Niache, nachelewa.
Sawa Kibua jamani. Kibua wangu tu mami. Kibua wangu tu mami.
Utaimba utaongea.
Nitaimba kidogo. Unajua mistari nimeitengeneza ina wiki ya pili sasa. Nikasema nikikutana Kibua nitamwambia. Haya mama, mimi naomba nisipoteze muda. Kwanza nimefurahi sana kukutana na wewe. Unajua Kibua, kwa muda mchache tu umeenda kwenu. Naona umenenepa. Yaani hapo ndo nagundua kabisa kweli mimi nilikuwa nakutesa, kweli mimi nilikuwa nakufoja Kibua.
Kwetu sipigwi.
Ndiyo, kwenu pigwi, mimi nilikuwa nakupiga na kudunda, nimekufanya ngoma. Lakini nikwambie tu kitu ambacho kizuri, ambacho kinaweza kikaufurahisha moyo wako. Mimi sikufichi, katika vitu ambavyo nimevikumbuka kutoka kwako ni ule tu karibu wako. Pale nyumbani si unajua tuko tunalala wote, sasa hivi nalala mwenyewe. Kwa kile kitanda nakiona kikubwa, nakiona kikubwa kila siku kinapanuka. Kile kitanda mama kitakuja kubomoa nyumba ile. Sasa basi mama, mimi naomba unisamee Kibua wangu. Mbona mambo hayo? Kibua, nimebadilika. Sipigi tena hata pombe sinywi. Mbona mambo hayo?
Hiyo ndio habari nzuri.
Kama ulijua umebadilika, kwa nini usinitafute mwenyewe? Ulijuaje kama tutakutana hapa?
Ah, mimi si nilijua mimi sina wadudu, na wadudu kichwani, yani na majini. Kwa hiyo akaniambia ukienda huko utakutana na kibua, kibua wako. Hata majini anajua kama mimi nakupenda. Na ile juzi nimekuja kwenu pale, ile babako bado kidogo tukunjane. Mimi ningemtia ngumi, lakini nimheshimu tu kwa sababu ni mkwe wangu. Kwa mama tuachane naye. Mimi bwana naomba nisamee. Kiufupi Skola amekukumbuka sana, amekumisi Skola. Kwa mimi naomba nisamee bwana, urudi nyumbani, tuishi wote kwa pamoja.
Basi haya majini yako yakikukaa sawa, utanitafuta mwenyewe nyumbani kwa muda wako.
Kibua mama, kibua. Kibua wangu. Kibua. Sawa, nikipata muda nitakutafuta.
Sekulu we, Sekulu baba badilika tabia wewe baba ye.
Kibua.
Sekulu oh, Sekulu we, Sekulu baba badilika tabia.
Ah, baba, sisi bwana tumekuja kwa sababu ya lile swala letu lile la huyu bwana kuliweka sawa ili hawa watu waweze kurudi katika nyumba yao, kwa sababu huyu bwana mimi nahakikisha amebadilika kabisa na pombe ameacha.
Mimi sina shida. Nyinyi wote ni watoto wangu. Mimi sina shida. Na ninachotaka mimi ni amani. Huyu awe na amani na huyu awe na amani. Haya magomvi magomvi haya kwenye nyumba hayana maana yoyote.
Kweli kweli.
Na hayaleti maendeleo. Mnagombana na nyumba yoyote ikikosa amani haiwezi kuwa na maendeleo hata siku moja. Mimi nakwambia. Kwa hiyo mimi sina mashaka. Ila tu natoa angalizo kwako wewe bwana na huyu bwana. Si umeelewa bwana? Litakapojirudia tena huyu bwana akampiga tena mwanangu. Kwa kweli ugomvi hauko kwa mwanangu tena. Ugomvi uko unahamia kwa huyu bwana. Na nafikiri unajua mimi ni mkorofi.
Nakujua.
Mimi ni mkorofi, huwa sipendi sana ugomvi. Nafikiri wewe mwenyewe ushawahi kuja nyumbani unakuta mimi nakaa na mama yako. Ushawahi kuona nagombana na mama yako? Hata huyu mwenyewe shahidi. Si umeelewa bwana? Mimi sihitaji magomvi bwana. Mimi bwana sina shida. Sawa bwana. Nimewaruhusu kwa moyo mkunjufu kabisa. Sawa mwanangu. Au unalionaje mwana?
Mimi sawa.
Ah, basi nenda kachukue nani vitu vyako ili muongozane na mwenzio. Sawa?
Ah, sawa.
Na wewe bwana siku moja moja uje tutembelee. Sio mpaka watu wagombane bwana, eh? Unakuja siku moja moja tutembelea, tunaongea
Kuhusu mimi bwana, wala usijali, lakini sema huwa gashamba kidogo kuna tusumbua sumbua mambo mengi mengi kidogo lakini tutafika hapa nyumbani hamna tabu.
Haina shida. Sawa sawa.
Bwana Bangala, nashukuru sana bwana.
Wewe bwana,
Maana hakuna kitu ambacho nimemisi kama kulala na mke wangu. Kuna kitu ambacho ni
wewe ubishi wako ndio unasababisha yote haya.
ndio. Sasa hivi sibishi tena. Sasa hivi mambo ya ubishubishi hapana. Sitabisha tena.
Shemeji, umemsikia baba alivyosema?
Nimemsikia.
Alafu yule babako anaonekana mkorofi yule.
Sasa hivi mambo
Kwa hiyo nikikupiga basi tuachane na wewe.
Tutarudi.
Tupite ndio rahisi bwana. Mambo
Alafu bwana, mkiwa pamoja hivyo mnapendeza sana.
Yule babako anakaa hapa. Hata kutajia wewe. Twende bwana, rudi kwenu bure.
Na safari akiondoka mimi tena simo.
Hata kutajia wewe. Twende bwana, tusifikie huko.
Nakwambia kama alivyosema baba hapa.
Tusifikie huko bwana.
Na mimi hivyo hivyo.
Hata tusifikie huko.
Yeah, yeah, whoa, whoa. Yeah, yeah, Sekulu baba, sekulu. Yeah, yeah, whoa, whoa. Yeah, yeah, Sekulu baba, sekulu. Sekulu